Libarikiwe jina la Bwana Yesu. Libarikiwe jina la Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Mimi nikija jana barabarani, kwa sababu nimedrive kutoka Dodoma, nimetoka jana saa 10. Kwa njia nzima nikidrive nilikuwa nasikia napewa message kwamba leo nivunje roho ya mauti itokanayo na dhambi. Na maandiko niliyopewa ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 mpaka 57. Nimefika hapa nikakuta mchungaji anahubiri hiyo hiyo. Basi nikasema Roho Mtakatifu ni mwaminifu, alikuwa ananionyesha kitakachohubiriwa. Alafu anasema njoo uhubiri, umalizie tupate ujumbe. Na nikashangaa sana wakati nimekaa hapa, nimeogopa mno sana, na nimepewa ufafanuzi mpana wa maana ya roho ya mauti. Hebu mmoja kwanza asome ili niendelee, alafu tuombe. Sababu mimi kumbe nilikuwa napewa ujumbe wa kuhitimisha kile Mungu alikuwa anasema na kanisa. Soma.
Tasoma Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia 55. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? Huu wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Ndio message niliyopewa. Sasa nikawa naambiwa, naendesha gari lakini ninapata message, naendelea kuambiwa roho ya mauti imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni mauti kama mauti tunayoyajua hii, roho ya mauti, mauti kama mauti. Lakini ya pili ni uharibifu wa vitu. Sawa? Kufa kwa biashara, kufa kwa mifugo, kufa kwa ndoa, kufa. Yaani roho ya mauti inaenda zaidi ya kifo kile tunaona cha mwili wa mtu. Unaanzisha biashara inakufa, ni roho ya mauti.
Yes.
Unaanza masomo ufiki mwisho yanakufa, ni roho ya mauti. Unaanza kazi unafukuzwa katikati, ni roho ya mauti. Unachumbiwa vinakufa, ni roho ya mauti. Yaani roho ya mauti maana yake ni kuua kila kitu ambacho mtu anaplani kufanya. Si mnanielewa?
Amen.
Yaani vinakufa vitu na wanakufa pia watu. Kwa hiyo mgawanyiko namba 1 ni kifo cha mtu. Mgawanyiko namba 2 ni kifo cha vitu, cha maono, cha kazi, yani chochote unachopanga.
Cha vitu.
Kuna watu hapa ninashuhudia katika ulimwengu wa roho wameanzisha vitu vingi na vyote huwa vinakufa.
Yeah.
Kila kinachoanza, kila kinachozaliwa kinakufa. Na roho ya mauti ile iliyo mbaya ni ya kuua kila kinachoanza.
Yes.
Na ibilisi ili akuweze hawezi kuua kilichokwisha endelea. Na wakati mwingine anaua mimba, yani wazo. Anajua mtoto akishazaliwa akaletwa kwenye mikono ya watumishi wa Mungu hatamuweza. Kwa hiyo anaharibu tunda la tumbo lipendwalo sana. Ndio tafsiri yake ni kuharibu maono yale ambayo una shauku nayo sana. Kuna kitu unatamani kingetokea. Kwa hiyo anakiua Kabla hakijafanya nini? Maana kikisha tokea si tutakiombea. Kwa hiyo anakiharibu kabla hakijazaliwa. Uharibifu wa mimba ndio kifo kibaya zaidi, na wengi hapa mmeharibu mimba, au mimba zimekufa tumboni au zimetoka. Naongea katika ulimwengu wa roho sasa, simaanishi nyinyi wanawake mnaobeba mimba zikaporomoka. Namaanisha yale maono na mipango mikubwa ya utumishi au ya maendeleo au ya maisha, ndio mimba. Sasa kitu chochote ambacho hakijatokea kinaitwa mimba. Ndio maana Biblia inasema tamaa huchukua mimba, lakini ikisha komaa ile mimba huzaliwa nini? Dhambi. Si ndio? Simefundishwa hapa. Kwa hiyo maana tafsiri katika ulimwengu wa roho, mimba maana yake ni maono au ndoto au mipango au michanganuo ya miradi au maandiko ya miradi, ndio yanaitwa nini? Mimba. Mipango na shauku inaitwa nini? Mimba. Kwa hiyo ukilala ukaota una mimba, hata kama wewe ni msichana, ukiamka usianze kukemea roho ya kuanguka inayotaka kuniletea mimba mimi kuanguka kurudi nyuma, kwa jina la Yesu toka. Unafukuza mradi. Tafsiri ya kiroho ya mimba ni maono. Sasa inawezekana ukaota una mimba na umezaa mtoto mweupe, unasema haya mashetani toka toka toka. Uliza kwanza Mungu vizuri. Inawezekana kuna mradi unatakiwa uanzishe. Mimba ile maana yake maono. Muulize Mungu, hii mimba niliyo nayo, kwa sababu sio kila mimba ni dhambi. Hata nyingine ya Mariamu ilikuwa ya uwezo wa Roho Mtakatifu na tukapata Yesu. Na Mungu ni mwaminifu, alitangulia kumwambia Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake na utapata mimba na itakuwa kwa uwezo wa Roho. Asingetangulia kumwambia, Mariamu akajikuta ana nini? Ana mimba. Alafu akaenda kwa mtumishi, ingekemewa itoke kama pepo, kwa sababu hakukuwa na taarifa ya aina yoyote kwa mtu wa aina hiyo, kwa sababu swali alilouliza lilimuonyesha angedauti sana. Pamoja na kuwa ni malaika, lakini ilibidi ampige swali, mimi ni msichana, simjui mume, Utapataje hiyo mimba? Na sijaolewa, na mchumba wangu Yusufu simjui mume bado. Wapo hapa mimba tafsiri kwa upande wa shetani, kwa upande wa Ibilisi, mipango mibaya ya kupeleka dhambini. Yaani ni dhambi, tamaa ikichukua mimba kuzaa dhambi. Lakini sio lazima mimba iwe ya tamaa, inaweza ikawa mimba ya maono mazuri. Sio naongea na watu matured. Sasa shetani anachoua ni tunda la tumbo lipendwalo sana, ndicho anaharibu. Hatuwezi tukawa na watumishi wakubwa hapa wenye ndoto za kuwa watumishi wakubwa, huwa inapigwa ikiwa kwenye wazo, inauawa ikiwa bado ni mimba. Sema amina. Mimi najua shida na tatizo la kuharibika mimba, maana yake huwezi kupata ulichotarajia, hata kwa ile kawaida. Hata kwa ile kawaida. Nilikasirika sana na nimwambia Mungu, sitaki kuona hiki jambo tena likitokea, kwa sababu mke wangu mimi aliharibu mimba, kama aliwahi kuambia, si aliharibu, ilimuharibikia. Sijui nisitumie lugha gani.
Iliharibika mimba. Nikisema aliharibu ina maana ni yeye. Lakini Kiswahili ndio kilivyo. Mimba ya kwanza iliharibika. Misukosuko ya maisha, tuko hospitali mimi na yeye. Mimba inatoka, nipo hapo hapo. Manesi wananikimbia. Ilikuwa ya mtoto wa kiume, miezi kama 6-7. Kaumia sana. Kamwambia Mungu, sitaki kuja kuona jambo hili likitokeza tena. Yakapata mimba ya Doli. Kaenda vizuri, lakini tulikuwa kwenye misukosuko ya maisha, mara tunaishi hapa, mara tunahama hapa, mara tunapigwa vita hapa, mara tunaishi kwa huyu, mara tunakula kwa, yani kwa kuungaunga, mara tuletewe mikate na kunguru. Kunguru live huyu sio yule wa kwenye Biblia ambayo tunatolea mifano kwamba mtu kajitokeza asiyeokoka basi huyo kunguru, kunguru, kunguru huyu huyu. Tena wa Dar es Salaam ambaye hana kora. Hawa wahuni wa Zanzibar weusi. Analeta mkate, amekuja kwangu akadondosha mkate, ameuiba gengeni, uko kwenye karatasi. Mimi napiga mswaki. Aliporuka chini kuchukua mkate, akaondoka na kikombe chekundu. Nikaweka mkate ndani, nikaanza kumfukuza sasa nirudishe nini? Kikombe. Akakimbia karibu na kwetu kulikuwa na bonde kubwa. Akaenda kile kikombe akakidondosha pale bondeni kwenye mchicha, kuna jamaa mmoja analima pale. Nikaenda kufuata kikombe changu. Katika kusalimiana na yule jamaa, akanipa mkungu wa ndizi, akanipa mchicha, na akaniambia kuku zangu zinapata shida, twende uniombee kuku. Nikaenda kuombea kuku, nikatoka pale tena na kuku. Kwa hiyo kunguru mmoja akaleta mkate, akaleta mkungu wa ndizi, akaleta mchicha mwingi tu kama mafungu 5 na nini na kuku. Mke wangu mjamzito akapata chakula. Na asubuhi nimeomba nikasema, Bwana, wewe ndiwe uliyesema tuwatazame ndege wa angani, hawana shamba, hawapandi, lakini wewe unawalisha. Je, sisi si bora kuliko hao ndege? Natoka nje kunguru. Wa, wa. Hayo ni maisha tumeyaishi live. Doli akazaliwa mazingira magumu, tunafikia kwa mtu, mara tunashukia hapa, mara hivi, watu wakaja, aleta masukari mengi, ndoo nyingi za sukari na vyakula vingi sana sana. Haya, amezaliwa mazingira hayo, lakini siku ya kuzaliwa kulikuwa na heka heka, yuko hospitali, amechelewa, sijui mtoto kuzaliwa, sijui wanasema nini, sijui uchungu, sijui umekata, sijui vitu gani. Mimi nazunguka hospitali naomba, mara nakimbia nyumbani, sina hela, niko na baiskeli kwenye kona hapa ya Tandika kutoka chuo cha bandari hapa kwenye kona, kwenye uwanja wa Mwembe Yanga hapa. Nilianguka na baiskeli nikasonoka. Tunafanya nini kule? Nikachubuka. Nikachubuka humu. Nilikuwa na jipu kwenye kwapa, naendesha baiskeli, nimefanya hivi. Kaona hili nalo linanisumbua. Kaenda kwenye ka hospitali hapo jirani, palikuwa sijui Ngarambe sijui wapi, kaambia hebu nipasueni hii hapa. Inanisumbua namna ninavyoendesha baiskeli. Wanalishika manesi wanasema, Ii! Kaambia hebu kata hapo. Kata haraka, kamua. Wanashika hivi wanatetemeka. Akasema kamua. Akasema wewe baba una roho ngumu. Nikasema nilio nayo mngeyajua. Yeye kamueni jipu niendelee na mambo mengine. Unajua unaweza ukawa na kitu kikubwa mtu haelewi. Yaani mtu anaona kajipu, mimi huku nawaza huku. Bure. Sasa bwana vitu vidogo vidogo hivi. Akazaliwa, kaja Fei. Huyu alizaliwa wakati mgumu, tuna ugomvi na dini. Mgumu, ugomvi mzito. Akasema huyu aishi kwa imani. Amezaliwa kabla ya muda. Mama ameenda hospitali, ajisikia vibaya vibaya, wakamwambia wakati wa kujifungua umefika. Hakuna kifaa hata hiki. Sasa.
Sasa nasema mbona tarehe bado? Tarehe bado gani? Mimi napigwa kwenda kule, wananiambia tayari wewe huyu kazaliwa tu. Yaani tarehe bado zile wanaandikaga andikaga kwenye vyeti. Karibu mwezi mzima na kitu huko, karibu wiki mbili na karibu tatu kabla huko. Huyo kuna vifaa huyo, akasema imani. Hapa ni kwa imani. Akaja Hope, masharti ya kukaa bed rest. Amekaa mpaka miguu inavimba mpaka nini. Sema kitaeleweka, hafi mtoto mwingine. Anakuja kuzaliwa Lavu, wanasema hapa tazaa kwa operation. Nikasema ilitokea wapi? Mtu azae kwa operation mimba ya 4? Haiwezekani. Kisu ni kwa ajili ya mkate, sio tumbo la binadamu. Piga zunguka hapo kwa buruda, wapi kwenda hivi hivi. Hawaelewi. Nilipoona wananivuruga nikaingia mwenyewe. Nikasema nipishe mimi nizalishe mtoto wangu. Nikamzalisha. Wakasema hivi wewe baba ni mwehu. Mimi sio mwehu, mimi ndio baba wa mtoto, mimi nina uchungu. Alafu nyinyi manesi mnaleta ujinga ujinga. Nikamwambia jipe moyo mke wangu, ujasiri hufi, sukuma. Nikaona, nikashika kichwa nikatoa. Huyo. Na nimeshaona mtoto wangu alafu anakufa. Haiwezekani. Shika hivi. Sasa nikimuonaga kwa shule bara baba mara angalia wewe. Vifo vya maono vinaanza kuua, vifo vya mipango vinaanzia kwenye maono. Nani nataka niwaambie, huwezi kuzaa mtoto bila kuwa na mimba. Kama ndivyo, huwezi kufanikiwa bila kuwa na mipango. Sikiliza, amina ziko 4. Sio, unajua wakati mchungaji anaongea roho ya Mbagala ya ugumu ambayo imepigwa. Unajua ugumu wa mafanikio hauko kwingine, uko hapa. Wapi? Si upashike? Wapi? Hapa. Kama hapa gorofani hamna kitu, hakuna kinachoweza kuendelea. Na ninawaambia hata vijana mnaotaka kuoa na kuolewa, msiangalie njoo njoo labda na wewe ni msichana, mama msichana yuko wapi? Msichana mbona mnajificha ficha? Alafu baadaye mnakuja kutaka maono. Simama hapa, simaanishi uolewe na huyu, natoa mfano. Mimi natoa mfano. Mfano ukiwa kweli sio dhambi yangu, lakini mimi natoa mfano. Sasa iko hivi. Hawa watu vipi? Tulieni basi, mbona mnafanya fujo? Barnaba, unafundisha watu fujo? Huyu hapa hatuwezi kumtathmini kwa mkanda nje na alivyo. Jana amepiga kiatu, suruali safi, kadeti, mkanda nje, sai na milimeta nini, chezaga sana pambio, shati la kisasa la draft na nini. Wasichana wana mind sana hivi vitu kwa lugha zenu za kisasa. Jana nimemuelewa. Unaelewa nguo zake au unaelewa akili zake? Vijana mkingali bado mnanipenda? Huyu huwezi kumtathmini kwa nguo zake na muonekano huu, lakini hapa gorofani kuna kitu. Hiyo ndio point. Wasichana wana shida moja, sema vipaumbele vyao ni vya kimwili kimwili. Mimi nataka kijana tunayeendana, mnaendana, mlizaliwa pamoja, awe handsome, au amepanda hewani, Kijana msafi msafi, sijui nini nini, hivyo ni vitu vya nje. Ndio maana tunahitaji kumuomba Mungu sana. Maisha ya mtu unayoyaona leo sio maisha yake ya kesho. Na tunapoenda kufunga ndoa, hatuendi kwenye mashindano ya urembo kufanya show. Itabidi tufike mahali, mchungaji, tuweke utaratibu vijana wote wanaotaka kuoa kama hawana hela ya sherehe, na tuko hivyo nadhani sasa kwetu agizo kuu, kanisa linaandaa maandazi na juisi na nini, hata kama shera hamna, waje tu wamevaa kama hivi, wafunge ndoa waende nyumbani. Kuliko sasa mtanipenda tu. Hebu mnong'oneze mwenzako, mwambie askofu tunaye. Wanapenda vitu vya rahisi rahisi bwana. Haya. Sasa tunaangalia future ya maisha ya watu. Kuna watu walifanya harusi zisizo na thamani kubwa, zisizo na gharama, lakini baadaye wamekuja kuwa watu wa maana kwa taifa, kanisani, kwa jamii, kwa familia zao. Kuna watu wamefanya harusi za kifahari, hazikuchukua muda zikafa. Sasa ninachojaribu kuzungumza nafikiri mnakielewa. Binti yangu najaribu kuelewa. Na wewe wavulana, tusiangalie urembo wa msichana. Msichana kabla hajaolewa wana mbwembwe. Lazima anyenyekee, anajua namna ya kutembea, hata kusalimia makaka kaka na nini, na namna ya kuweka wanja na nini, anajifanya. Lakini kweli ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Tabia yake, mwenendo wake na akili iliyomo kwenye kichwa chake ndio itaamua hii familia itakuwaje hapo baadaye. Tunaelewana vizuri? Sasa siku za leo tuna shida. Kijana anaweza hata akaonyeshwa na Bwana, lakini huyo msichana hanivutii. Mbona unaoa kuvutiwa? Kuvutia kunaisha. Mwanamke akishafikia kuzaa, kulea watoto, vitu vingi vinabadilika. Hata bakia kuwa msichana, atakuwa mama. Huyu unayemuona ananuka perfume, kuna siku atanuka mavi ya mtoto. Perfume itabadilika, mavi ya mtoto sasa ndio utakayosikia usiku. Unageuka tu namna hii, katoto ameshakunya, mama amelala, unapeleka mkono hivi, unayashika. Ndio utaanza kuelewa kwamba kumbe maisha ni zaidi ya hiki tunachokiona leo. Nampenda na mashavu yanaporomokaga yale. Ana mwili mkubwa, anaweza kuwa mwembamba. Amekuwa mwembamba, umemshinda kwa mwembamba wake. Akizaa mtoto wa kwanza, wa pili bonge, utamfanyaje? Tunaangalia mpango wa Mungu, kitu cha kwanza. Lakini cha pili, hapa kichwani yukoje? Vijana bado mnanipenda? Hii ni semina ambayo nimewapa fupi, lakini nazungumzia maono. Hili limepita tu likaja. Mimi mama, nenda ukae na kijana wangu. Mimi maono yangu yalikuwa ni kuhubiri injili kwenda ulimwenguni mote, na Mungu akanipa maono. Lakini kamuomba Mungu anipe mke. Pata mke kwangu mimi kulikuwa na mlolongo mgumu mrefu, lakini akanipa modi. Kwani alikosea? Agizo kuu inaendelea iendelee. Hayo sasa inaitwa maono, kwamba kile ambacho Mungu anakupa kiendane na wewe ulivyo. Sio sura, sio sijui nini, hivi vitu. Yaani unaona, mimi ndio maana mke wangu anawahubiria wokovu na kumsikiliza Mungu. Asingenikubali, huyo anakaa mjini, mimi natoka kijijini. Nimekuja na mikotikoti yangu huku imetafunwa kama na ndama nini, sijui hata kuvaa. Nywele ziko huko chankala chankala, bado nina nywele mingi na chana hivi naipigilia kama kofia. Hivi. Shingo ndefu natembea hivi. Maisha ya shida tu. Naenda kumchumbia mtu da kotemeke hapa. Alikuwa wa mjini. Natoka huko hata Kiswahili chenyewe kimepinda hivi.
Cha kisukuma sukuma kimechanganyika na kiaya, sijui ustaarabu aina yoyote. Kuja kuchumbia msichana wa mjini. Pastors wenzangu huko wananiambia Mukassa amepata msichana Dar es Salaam. Ndio ilikuwa habari ya huko. Hakuna simu. Naandika barua posta inachukua miezi. Ndio aione labda irudishe hivi. Nataka niwaambie, nimeoa mimi, sina nyumba, sina kitanda, sina sufuria, sina, nahubiri. Nikamwambia ukweli. Kitanda ninacholalia nilikuwa nachunga kanisa kwenye machimbo. Kina cha kutengeneza zile, mtafuta mti wenye nini? Yanaitwa matawi. Nakata hapa na hapa tunaita nshando. Mti wenye nshando. Kwa hiyo unaweka hapo mti na mwingine hapa, alafu naipanga mingine hivi. Godoro la pamba safi, sina hela. Nimenunua la hafifi, yani mbegu za pamba zile zinazobaki baki wakichambua pamba. Waliokaa huko kanda ya ziwa wanaelewa godoro la mbegu za pamba sio la sponji wala sio la pamba yenyewe wala sufi. Ndio nalalia mimi kutoka nyasi. Si unaelewa? Alafu unamwambia na bakuli mbili, sufuria mbili na vijiko viwili. Ndio naanza maisha. Mimi napikaga kwangu, wakati mwingine nikienda kwa mzee wa kanisa nimekula narudi kulala. Kwangu napika tu nikiamua. Maisha magumu. Natumia taa zile za kandili, nini zile zinaitwa? Chemli. Nimetoka chemli, nimepata taa ya chemli baada ya kukasirika kutumia kibatari. Kaenda kukiponda kwenye jiwe, nikasema Mungu usiponipa taa nilale giza. Ndio siku ya tatu nimeenda Shinyanga kwenye mkutano, napo kwa kudandia lori. Natoka kwa yule mzee wa kanisa, amenipa hapa nguo kidogo na mashati shati mengine oversize na masuruali, na nimemshukuru, na taa. Akasema huko mnaweza kuwa mna tatizo kwa sababu hakuna umeme, hii taa inaweza ikakusaidia. Nikaona ni jibu la Mungu kabisa, kwa sababu nimetoka nimeponda kibatari kwenye jiwe. Ndio nakuja kuanza kutumia taa ile ya utambi, ile ya kupandisha na kushuka. Wengine hawazijui hizo taa. Kizazi cha leo hawazijui, lakini wengi tumezitumia. Unabonyeza hivi na unatoa hivi, unaingiza kioo. Kile kioo unakitoa, unakisafisha na majivu. Unaweka na hewa ya mdomo, unafanya, unakifuta, alafu unakirudisha. Una pembeni unafungua, unaweka mafuta ya taa, unaweka utambi, utambi unapandishwa na nani ametumia hiyo taa hapo? Kama umetumia taa hiyo, kama umetumia taa hiyo kwa enzi hizo na hujaolewa, unahitaji maombi maalum. Au hujaoa, maana ulitakiwa uwe baba wa familia, uanze kusimulia watoto wako. Kutoka maisha hayo unatumbia msichana wa Dar es Salaam, lazima awe na imani kubwa. Wakati yuko kwenye kanisa kubwa na vijana wapo, angeangalia yale maisha yangu leo tusingekuwa hapa tulipo. Sijui mnanielewa? Sasa dada zangu, kaka zangu, tunajiumiza kwa kuwaza vitu ambavyo havipo. Tusiwaze vitu ambavyo havipo. Shetani kazi yake ni kuua maono. Roho ya mauti haipo kwenye watu tu. Mimi nataka kuomba na watu leo ambao roho za mauti zimeua uchumba wao, zimeua mipango yao ya kazi, zimeua biashara zao, zimeua kila walichokipanga kimekufa kabla hakijaanza. Unaweza ukapanga kitu vizuri, na ninawaombea leo ili chochote unachopanga kiweze kufika mahali kinatakiwa kufika, lakini lazima uwe mjasiri kama simba. Watu wengi sio wanaoweza kuthubutu. Akipanga jambo akilichungulia, akilichungulia, anakata tamaa mapema. Huwezi kufaulu ukiwa mtu wa kukata tamaa. Wakati naondoka kwenda Dodoma, naacha kanisa hapa, mambo mengi hayakuwa hivi na wengi mlikuwa hampo, lakini Mke wangu aliniuliza baada ya kumkabidhi kumwombea abaki hapa na kanisa. Akasema mimi nitaweza. Nikasema walioweza hawakuwa wameweza kabla. Utaweza. Akasema amen. Leo ameweza na anaendelea kufanya. Kwa sababu gani? Hakuogopa. Nawaambiaga watu, na huu ni msemo narudiaga na wengine mshanisikia, huwezi kumuogopa simba, hakuna siku atabadilika kuwa sungura. Simba atabakia kuwa simba. Unatakiwa umkabili kama alivyo. Pengine kwenye akili yako ukiona ni sungura tu au paka. Ukubwa wa tatizo hauhitaji nguvu inayolingana nayo. Unahitaji Mungu mkubwa kuliko tatizo, ndio ulikabili hilo tatizo. Kwa hiyo hapa tuna watu wengi ambao wana vitu lakini vinakufaga, hawajawahi kuzaa kitu, au kikizaliwa hakikui. Sasa hapo mmenyamaza kabisa. Hiyo ndio roho ya mauti volume 2. Wangapi waliwahi kuanzisha mradi ukafa? Hata kama ni kuuza mandazi au dagaa au yani, wakianzishaga vinakufa tu. Hapa ndio tutajua kuna waliowahi kusubutu na kuna ambao hawajawahi kujaribu chochote. Ni afadhali ukaanza kitu kikafa kuliko kukaa tu ukiogopa. Nani aliwahi kuanzisha kitu kikakataa kabisa? Amsha mkono. Wewe ulianza mara moja tu shughuli zako zikaenda. Una baraka. Na wewe hujawahi kukwama chochote wala kuanza kitu kikafa. Na wewe hujawahi kuanzisha chochote kikafa. Asante sana. Nani aliwahi kuanza kikakataa? Akavianza vikafa, au akapanga vikafia kwenye mipango. Sasa hapa mnanyoshea au mna? Hebu nyosha tuone. Asilimia kubwa au wale ambao hawakunyosha hawajanielewa. Si mnanielewa? Ni wacha niwape mfano mzuri. Unapanga vizuri kwamba nitaanza biashara fulani. Unaanza. Inakataa. Hakuna faida, unaiacha. Unaanza nyingine nayo inakataa, unaiacha. Sawa? Unaanza nyingine unakataa. Au nyingine unapanga kufanya, huifanyi kwa sababu aidha mazingira yamekataa, au mtaji huna, au watu mliokuwa mmepanga nao wamefika mahali ile mipango ikafanya nini? Ikayeyuka. Na wewe ulishaona kwamba ikitiki hii imetoka jumla, alafu inagoma. Ndio ninachomaanisha. Au unawaza kitu unakiandika, lakini ukifika katika kusema kweli mimi hivi naweza nikavifanya, basi bwana ngoja niache. Ningekuwa kama nina watu fulani au nina hela kiasi fulani ningefanya hiki, lakini basi kwa kuwa sina hela basi nikijaga kupata. Ndio vitu kama hivyo ninavyozungumza. Unaishia kuwaza, hufanyi, na ukianza haiendi, na unaoanza nao mnafarakana. Hiyo ndio roho ya kuua chochote. Unafuga kuku zako unazofuga ndio zinakufaga, zingine zinafika mwisho. Unafuga kuku za mayai hazitagi. Unaanzisha biashara, unasimama kwenye biashara yako, huyu anauza, we hauzi. Wapi wewe mauti kushinda kwako? Kuwa leo tutakomesha roho ya mauti. Lakini pamoja na kukemea roho ya mauti ya vitu, tutakemea roho ya mauti ya watu. Na watu hapa mmejaa hofu ya mauti. Hakuna mwana wa agizo kuu atakayekufa kwa korona, wala chanjo ya korona, wala harufu ya korona, wala hofu ya korona. Kwa hiyo lazima uwe na mipango inayoeleweka.
na izae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba leo, lakini na kuongezea ufahamu katika vitu ambavyo vimewahi kufa visife tena, ili kama kulikuwa na mauaji uelewe muuaji alipitia mlango gani. Sema mauti ya vitu vyangu, mauti ya miradi yangu, mauti ya kanisa langu. Hautaua tena chochote hapa. Kwa jina la Yesu huna mamlaka ya kuua chochote, kikiwa mimba au kimezaliwa. Kwa jina la Yesu ninakataa roho ya uharibifu ya kifo cha mapema cha mwanadamu au cha mradi, cha biashara au kilimo, cha ufugaji au ajira, kwa jina la Yesu Kristo. Nina haja nawe mweza ayote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Kiwa umeinua mikono yako juu, ninaenda kuomba sasa na kutamka kitu juu ya maisha yako kwa habari ya mauti ya mwili, ya kwamba hautakufa kabla ya wakati wako, na lazima Mungu afanye jambo katika maisha yako. Nyosha mikono yako miwili juu kwa kumheshimu Mungu na utamke na mimi maneno haya. E Mungu, nimejifunza semina kwa wiki mzima. Umesema na mimi juu ya maisha yangu. Umezungumza nami juu ya maisha yangu, juu ya dhambi na mauti. Nakataa ndoto za dhambi ambazo mojawapo ya viambatanisho vyake ni tamaa na mengine yanayofanana na hayo yanayonisukuma kwa nguvu kwenda dhambini, ambapo dhambi itakuwa barabara ya mautini. Maana dhambi ikichukua mimba, yani ikitengeneza maono, itazaa mauti. Kwa hiyo na ikataa dhambi na mauti yake, lakini nakataa pia kifo cha uonevu na kifo cha malipizi yanayotoka kwa shetani. Kwa jina la Yesu, sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu, nikiwa sio mwenye dhambi bali mtakatifu, kingojea unyakuo wa Bwana wangu Yesu Kristo. Sipendi maisha ya dhambi, maana dhambi inaleta mauti. Kwa jina la Yesu, wewe dhambi unizingaye kwa upesi, toka kwangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nimekataa Mauaji ya maono yangu, ya kazi zangu, ya miradi yangu, ya mipango yangu, ya maandalio yangu, kwa jina la Yesu, kila silaha iliyoandaliwa na mwovu shetani kwangu mimi haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Haitaendelea kwa jina la Yesu. Haitasonga mbele kwa jina la Yesu. Ninatamka hapa mbele ya madhabahu kukwamisha kila mpango wa shetani juu ya maisha yangu. Ninatamka hapa mbele ya madhabahu kuangamiza kila mipango mibaya juu ya kazi yangu. Ninatamka hapa kuteketeza kila aina ya watu walio kinyume na mafanikio yangu kwa jina la Yesu. Haijalishi ni nani aliyesimama kinyume na mimi, ninapiga, ninasambaratisha, ninaharibu, ninakanyaga, ninasigina, ninasagasaga kila mipango isiyotokana na Mungu juu ya maisha yangu na uzao wa tumbo langu na kazi ya mikono yangu na mipango ya kichwa changu na mawazo ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Ibilisi, achia watu wa Mungu sasa hivi. Toka mahali uliposhika, ondoka kwenye mali zao, ondoka kwenye matumbo yao, ondoka kwenye mipango yao kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya na uondoke. 1, 2, 3, kwenda. Mwache wala msimfunge. Kwenda, kwenda kwa jina la Yesu. Nyosha mikono useme tena, Bwana, najiungamanisha na damu yako kwa ajili ya ukombozi, ukombozi wa maisha yangu, ukombozi wa maisha yangu, ukombozi wa mali zangu, ukombozi wa familia yangu, ukombozi wa watoto wangu, ukombozi wa shughuli zangu, ukombozi wa kila kitu changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza, mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu. Nyinyi wakuu wa giza, mizimu mnaozuia maendeleo yangu, mababu mlioshikilia kazi zangu, mizimu mliofanya mikataba ya kunifanya niwe maskini, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, tumepiga kila mizimu, kila mizimu mlioshika, mlioshika. Haya, ya. Mnaona, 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 mnaona hao waliokuwa wameshika, mnawaona, mnawaona, mnawaona. Unaweza kuona mtu aendelei, kuna mambo yanasababisha. Kule kule kuna mwingine pale, kuna mwingine pale, kuna mwingine pale, kuna mwingine pale, kuna mwingine hapo, kuna mwingine pale, kuna mwingine hapo, kuna mwingine hapo. Angalia pale Jeremia kwenye kona kule, mwingine yule, mwingine yule pale, mwingine huyo hapo, mwingine huyo hapo. Vijana wenye nguvu wasaidieni watu, vijana wenye nguvu wasaidieni watu. Sasa sikiliza, sikiliza shetani, sikiliza shetani.
Shetani sikiliza. Mimi sina vita na wewe. Yesu alishakushinda. Achia watu hawa haraka. Achia watu hawa haraka. Mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be free. Kuwa huru. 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 Jesus name. Funguka. Funguka. Mweke hapo chini. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia mambo yake yote. Achilia. Mwachilie. Kwa jina la Yesu. Mwachilie. 1, 2, 3. Mwachilie. Kwa jina la Yesu nyinyi mizimu. Mwachilie. Kwa jina la Yesu. Mwachilie. Kwa jina la Yesu nyinyi wakuu wa giza, mizimu, mwachilie. Mikataba yoyote iliyofanyika juu ya hawa watu, nimetamka wamefunguliwa kwa jina la Yesu. Kanisa, piga kelele mseme amen. Nimetamka mara ya pili, hawa wamefunguliwa kwa jina la Yesu. Mikataba ya mizimu iliyowafunga hawa, nimetamka wamefunguliwa mara ya tatu kwa jina la Yesu. Nimetamka mara ya nne, wamefunguliwa kwa jina la Yesu. Nimetamka mara ya tano, wamefunguliwa kwa jina la Yesu. Nimetamka mara ya sita, wamefunguliwa kwa jina la Yesu. Nimetamka mara ya saba na ya mwisho, wamefunguliwa kwa jina la Yesu. Imekwisha. Wachieni tayari, hawa wanaondoka wote madhabahuni hapa, wameshafunguliwa tayari. Mkeni mwende, mmekwishafunguliwa. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri zaidi. Libarikiwe jina la Bwana Yesu. Naona kuna nuru kubwa gizani. Naona kuna mahali mtu fulani anaelekea. Naona kuna ideas mpya zinazaliwa. Yaliyokufa tumeyazika, mapya yanazaliwa. Kitu kipya kitazaliwa kabla ya mwaka wa fedha. Unapoingia mwaka wa fedha lazima una fedha za kufanyia. Mwezi wa saba ni mwaka wa fedha unaanza. Una mwezi huu wa tano, unapomaliza una mwezi wa sita wa maandalio.
Amen.
Kuna jambo Mungu anaandaa kwako ili uingie kwenye mwaka wa fedha. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haitakaa tena itokee kwa mwana wa agizo kuu kupanga hewa. Haitatokea tena wewe kupanga hewa. Haitatokea kufanya kazi hewa. Haitatokea kufanya biashara hewa. Haitatokea tena kufuga mifugo hewa. Kazi yako itakuwa ya ukweli. Mifugo yako itakuwa ya ukweli. Shughuli zako zitakuwa za ukweli. Mchungaji amepanda mbegu, na waomba nyote kwa mbinu hii, chukua mbegu yako iliyo kubwa kwenye fedha ulionayo, uweke madhabahuni na useme iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo. Kimbia tuokoe muda, iwe hivyo. Weka fedha yako hapo, mbegu yako, sema iwe hivyo, iwe hivyo. Kwa watoto wako iwe hivyo, kwa shughuli zako iwe hivyo, kwa watoto wako iwe hivyo, kwa shughuli zako iwe hivyo, kwa kazi ya ajira yako iwe hivyo, kwa mipango yako iwe hivyo. Jifunze kupanda mbegu kwa kukimbia. Ukiukomboa wakati, zamani tulizo nazo ni za uovu. Fedha zetu zinahitaji ukombozi. Nasema fedha yetu inahitaji ukombozi. Unaweza ukapata fedha nyingi lakini usione hata imefanya kazi gani.
Unapokea mshahara unaingia mfuko uliotoboka toboka. Unafanya biashara inapitiliza kwenye nani hii mianya ya mikono. Wengine wanaibiwa fedha bado. Anaweka fedha anakuta haikutimia, imeibiwa kimazingaombo, ile tunaita nini? Chuma ulete. Hakuna chuma ulete tena itagusa kwenye fedha zako. Kila mmoja aje apande mbegu, kimbieni mpande mbegu hapa. Sio kwa ajili ya watu fulani tu. Kila mmoja aje apande mbegu, weka mbegu yako hapo. Kimbia uweke hapo mbegu yako kwa kiwango chochote ambacho Mungu anakupa. Weka hapa. Weka mbegu yako hapo madhabahuni. Kimbia mfanye hivyo. Mkomboe wakati. Tukomboe wakati. Zama tulizo nazo Biblia inasema ni za uovu. Na zama za uovu tunazimaliza kwa kupanda mbegu, kwa kukomboa wakati. Wakati wetu ni wa Mungu, tena sio shetani hatatumia wakati wetu. Shetani amechezea muda wetu, ametuharibia muda wetu, ametuchelewesha sana. Nyosha mkono useme, shetani hutanichelewesha tena. Nimejifunza kukomboa wakati. Nimejifunza kukomboa wakati. Muda ulionipotezea umetosha. Hautanipotezea muda tena. Hautanipotezea muda tena. Haya, narudisha sasa muda ulioliwa na nzige, ulioliwa na madumadu, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na palale. Tunarudisha miaka iliyoliwa na madumadu, inarejeshwa miaka iliyoharibiwa mambo yako. In the name of Jesus. Piga kelele kanisa, amen. Piga kelele kanisa, amen. Sogeze hapa nimwekee mkono. Ulioliwa na tunutu na nzige na madumadu umerejeshwa. Hautaliwa tena na tunutu na madumadu na nzige. Muda wako umekombolewa. Mlete na huyo hapo. Muda wako uliopotea Bwana anaurejesha mara saba. Hakutakuja tena nyakati za kujuta, zinakuja nyakati za kuburudishwa kwako. Piga kelele kanisa, amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Yesu mwana wa Mungu akulinde, akufanikishe, akupe afya isiyo na mgogoro, apigane na wanaopigana nawe, ashughulike na wanaoshughulika na wewe, asilale akulindaye usiku na mchana. Atakaye kusomea rubadili kambadilikie yeye mwenyewe. Atakaye kusomea kitabu kikamtabukie yeye mwenyewe. Atakaye kuchimbia shimo akatumbukie mwenyewe. Atakaye kuangalia jicho la husuda kunguru angani wakaling'oe. Kazi ya mikono yako ikafanikiwe. Ubarikiwe asubuhi, ubarikiwe mchana, ubarikiwe jioni. Ubarikiwe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ubarikiwe Januari, Februari, March, Aprili, May, June, July, August, September, November na Disemba. Miaka yako ikaongezwe kama ya jiwe. Bwana kuinue na kukupaisha juu kama tai. Uhai wako urejeshwe kama alfajiri. Miaka yako iongezeke wakati sura yako inaelekea mtoto uchanga. Na kila ulitendalo likapate kufanikiwa. Shalom, shalom.